Kwenye hili jumba la kifalme linalong'ara kama theluji, kuna huyu msichana anaitwa Divai. Huyu ni demu wa kishua sana, mpaka juisi anaandaliwa na mfanyakazi, lakini bado anamfokea mfanyakazi kwa kumletea juisi bila biskuti. Mshua wake anafika, anakuta Divai anapiga kelele. Kipi kinachoendelea hapa? Baba huyu amekula biskuti zangu. Eti hilo jambo ni la kweli? Hapana baba, mimi sijala. Inatosha, hebu chukua hii pesa ukamnunulie biskuti nyingine. Mzee akatoa kibunda ili mtoto wake apate biskuti. Huyu Divai huwa anaishi na mzazi mmoja ambaye ni baba yake. Kesho mapema Divai aliletwa shule na mfanyakazi, yani kanadeka kishenzi. Humu darasani wakati wanafunzi wapo na yao, Divai anafika darasani anakuta kuna jamaa anapiga stori na marafiki zake. Akaenda akamwasha kibao. Jamaa na yeye akarudisha. Yani unanipiga kibao na kuonya kwa mara nyingine, mwache mpenzi wangu Andrew. Kumbe huyu Divai anampenda mwanafunzi mmoja wa kiume, lakini huyo mwanafunzi ni rafiki na huyu jamaa. Kwa hiyo Divai anamchukia mchizi, anaona kama anavuruga mipango yake. Wanafunzi kwa kushadadia wakaanza kumtania jamaa, muache mpenzi wa watu. Jamaa akakasirika, akachukua kiti, nitavunja toto la mtu mimi. Baada ya masaa kadhaa kupita, mwalimu alimwamsha Divai, lakini Divai anaamka huko analopoka, mwache mme wangu. Mwalimu ikabidi amuulize Divai kama yupo sawa. Mwalimu, samahani kwa kulala darasani. Yaani unalala wakati mimi nafundisha, na mbona umesema mtu amwache mwanaume wako? Huku nyuma kuna mwanafunzi akaropoka kuwa Divai amepata mpenzi mpya. Divai kucheki hivi akajikuta anaumia, akaona bora atoke zake nje. Mwalimu akamuita huyo mwanafunzi alafu akampa adhabu ya kupiga magoti. Huku muda wa mapumziko Divai kuna watu walikuwa anawatazama. Kumbe anamuona yule jamaa aliyogombana naye darasani. Huyu jamaa anaitwa Buike na huyu ni rafiki yake anaitwa Andrew. Huyu Andrew ndo anapendwa na Divai. Wakati Divai anatafakari, akaletewa ujumbe kuwa anahitajika na mwalimu wa literature. Ikabidi asepe. Huku Buike anamwambia Andrew kuwa Divai anampenda sana, lakini jamaa anamwambia Buike kuwa hampendi Divai na hana malengo naye yoyote yale. Sawa, lakini kaa ukijua yule mtoto anakuelewa mwanangu. Ukimtazama kwa mbali mwili kama namba 8. Basi jamaa anamcheka mchizi kwa kupendwa na Divai. Huko ofisini mwalimu wa literature alikuwa anamsubiria Divai. Wakati amezubaa akaingia huyu madamu, alafu anamuuliza kwa nini hajaenda kula. Huku huyu madamu anamshika kwa mahaba. Ikabidi mwalimu amtulize kuwa hapa ni ofisini. Huyu madamu anaitwa Madam Flora, na inaonekana huyu mwalimu na huyu Madam Flora wana mahusiano, lakini mahusiano yao kama hayamvutii huyu mwalimu. Kidogo Divai akaingia, madamu akaenda kukaa. Huku Divai anaitikia wito, alafu mwalimu anaanza kumshushia risala. Nimekuita hapa kwa lengo moja. Kwanza ukiachana na mimi kuwa mwalimu wako, ila mimi ni kama ndugu yako, kwa sababu baba yako ameniambia nikuchunge, lakini nataka kufahamu kuna mwanaume yeyote anayekusumbua? Divai yupo kimya, alafu anamkatalia mwalimu kuwa hakuna mtu anayemsumbua. Sasa kama hayupo, shida ni nini? Huyu mwalimu alitaka kujua Divai ana shida gani kwa upande wa wanaume, lakini Divai alimficha mwalimu wake na hakutaka kabisa kuweka wazi kuwa anampenda Andrew. Basi mwalimu akamruhusu Divai aondoke. Huku nyumbani Divai kama kawaida yake anaandaliwa chakula na mfanyakazi, lakini mapenzi yanamtesa kichizi. Kidogo mzee wake anafika kutoka safari. Divai haamini, baba, mbona hukuniambia kama unakuja leo? Lakini mzee wake anazidi kumfariji tu, pia anamwambia akamfanyia surprise. Inaonekana huyu mzee yupo bize sana. Haya bana, upande huu tunaona kuna mama anakagua usafi wa nyumbani, alafu anamuita Buike. Jamaa anafika anaanza kutupiwa matusi na lawama kuwa hajasafisha nyumba, lakini jamaa anajitetea kwa mama yake kuwa amesafisha nyumba kabla hajaenda shule. Embu njoo nionyeshe sehemu uliyosafisha wakati meza inaonekana chafu. Unaona hata taa ni chafu. Kwa hiyo hivi ndivyo mama yako alivyokufundisha? Kumbe huyu mama ni mama wa kambo, na inaonekana Buike anaishi na huyu mama wa kambo. Yaani mzee alivuta jiko jingine baada ya mke wake kufariki. Upande huu tunamuona Divai kala pose kitandani, alafu anatafakari kuhusu ukaribu wa Buike na Andrew. Anahisi labda Buike ni shoga, akawaza labda aanze kuwafuatilia na kuwapiga picha ili awe anapata ushahidi. Kesho shule kabla ya kipindi, wanafunzi walikuwa wanacheza mchezo mmoja hivi. Yaani mwanafunzi unamwambia mwanafunzi mwenzako afanye kitu ambacho ni lazima akifanye. Kuna huyu mwanafunzi akaambiwa mtaje mwanaume anayempenda. Basi kwa haraka akamtaja Andrew. Alafu kuna mwanafunzi mwingine akaambiwa atoe amri yoyote ile. Basi akaamuru Buike ampige busu Andrew ambaye ni rafiki yake. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Buike kumpiga busu rafiki yake Andrew. Pia kitu hichi kilikuwa kinamtesa sana Divai. Yaani hakutaka mtu anayempenda apigwe busu. Tena na mwanaume mwenzake ambaye ni Buike. Akawa anajilalamikisha kimoyoni, yaani ukimpiga busu na kunyonga wewe. Kidogo mwalimu akaingia, Divai akashusha pumzi. Muda wa mapumziko ulipofika, Divai alimuona Andrew kakaa peke yake. Akataka kwenda kumfuata ili amweleze kuwa anampenda. Akashangaa Buike kafika afu kaenda tena kwa Andrew. Divai akawaza, hivi huu ni urafiki gani? Au Buike ni jamaa aliye left group? Akaamua atinge ofisini kwa mwalimu wa literature, alafu akamwambia mwalimu kuwa anahisi Buike ka left group, maana muda mwingi yupo na Andrew. Mwalimu kufika hivi anawakuta washikaji wapo wanasoma. Basi akamtolea povu Divai na akamwambia kuwa wale ni marafiki. Huku washikaji hata waelewi kinachoendelea, wenyewe wapo wanajadili mambo yao ya masomo. Huku Andrew anamwambia Buike kama inawezekana jioni ya leo aje Ajisomee. Lakini jamaa anamjibu Andrew kuwa upo sawa rafiki yangu, lakini jioni ya leo nilitaka kwenda kanisani kwa ajili ya maombezi, ila nitajitahidi tu nije tujisomee na kufanya ile assignment. Kweli bana, jioni ilipofika jamaa akawa anamuaga mzee wake kuwa anaenda kwa Andrew kujisomea na kufanya assignment kwa sababu Andrew ana material ya kutosha. Lakini mzee wake anamuuliza kuwa kwani huwezi kuifanya hiyo assignment humu ndani? Wakati jamaa anajitetea akaja huyu mama yake wa kambo. Na wewe vipi? Mbona unataka kuondoka? Nataka niende kwa rafiki yangu Andrew nikafanya assignment. Unaondokaje wakati kuna kazi za kufanya humu ndani? Huyu mama anaonesha makucha mbele ya mme wake. Ikabidi mzee amruhusu mtoto wake akasome kwa kina Andrew na kufanya hiyo assignment anayoitaka. Huku mjengoni jamaa anakutana na rafiki yake Andrew, kisha wanaanza kukichapa kitabu. Kidogo akaja mama yake mzazi wa Andrew. Basi akamkaribisha Buike kwa upole na akamwambia anamletea kinywaji. Jamaa alijikuta kaupenda huu ukarimu wa mama yake na Andrew. Yaani mama yako ni mkarimu sana kuliko hata mama yangu. Yaani mama yangu unaweza kufikiri katokea depo, kakomaa alafu ana vurugu kishenzi. Lakini jamaa anampinga, hapana bana, usiseme hivyo. Au kwa sababu ni mama yako wa kambo ndo maana unamsingizia maneno kama hayo? Jamaa kumwamini Buike kama anateswa na mama yake. Anahisi labda jamaa anampondea mama yake kwa sababu ni mama yake wa kambo. Kesho shuleni kama kawaida, Buike alikuwa na rafiki yake Andrew wakiwa wanapiga story pamoja na rafiki yao wa kike anayeitwa Fave. Lakini Divai anaumia kumuona Buike yupo pamoja na Andrew. Yaani huyu demu ana ushua mwingi. Haamini kama wanaume wanaweza kuwa na urafiki wa ndani kama huu. Mida ya jioni baada ya masomo, jamaa alikuwa anamwaga mama yake kuwa anaenda kwa kina Buike. Basi mama yake akamruhusu. Huku nyumbani kwa kina Buike, jamaa alikuwa na rafiki yake wanatazama movie. Ghafla akaingia mama mwenye mjengo. Hiki ni nini? Jamaa akatahamaki. Kwa hiyo Buike umekaa unaangalia movie na kuna kazi hujamaliza? Mama rafiki yangu anasikia. Mama anajidai kama haelewi. Yaani umekaa hapa na jiko ni chafu. Haya, hebu toka hapo kasafishe jiko. Mzee ikabidi atoke na jamaa ndio akaamini kuwa huyu mama wa kambo anamtesa sana Buike. Huku mjengoni wa kishua, Divai alimfuata baba yake. Habari za saizi baba? Baba samahani, naomba niongee na wewe. Mzee akamkatalia afu akamwambia Divai kuwa yupo bize. Ilimuuma sana Divai kwa sababu hajawahi kupata nafasi ya kuongea na baba yake. Na isitoshe hana mama, ikabidi asepe. Kisha shule Andrew na Buike walikuwa wanajadili jambo lililotokea jana. Huku Divai anawatazama akihisi labda Buike anamfundisha tabia mbaya ya Andrew. Unajua hili swala aliniingia akilini rafiki yangu. Yaani kwa nini huyo mama anakutesa sana? Anatakiwa kuheshimu kama mtoto wake. Yaani sijui kwa nini eti. Yaani haya mambo ndio maana baba alipofariki mama hakutaka kabisa kuolewa na mwanaume mwingine. Lakini huku Divai bado yeye haelewi chochote, anazidi kuwashangaa tu. Anampenda Andrew lakini anashangaa Buike anashinda sana na Andrew. Utafikiri Buike ni mwanamke. Baada ya masomo huku nyumbani, Divai alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Hajakaa kwa kutulia, mzee wake akawa ametoka. Ikabidi amsalimie. Marahaba mwanangu, vipi leo mbona hujaenda shule? Baba, leo ni Jumamosi. Mzee ubize mwingi sana mpaka anasahau siku. Ah, basi sawa. Lakini mimi na safari ya kwenda Kenya kwenye kikao. Ilikuwa ni ngumu maneno hayo kupita kwenye masikio ya Divai. Yaani Divai anaumia kwa sababu mzee wake hajawahi kukaa naye hata kupiga naye story eti. Kisha shule wanafunzi wanaingia darasani, wanakuta ubaoni kuna maneno ya ajabu yakidai Buike ame left group, yani ni shoga eti. Jamaa anafika hivi akiwa na Andrew, wanakuta hayo maneno ubaoni. Wakati wanaulizana nani kaandika, mwalimu akaingia. Wanafunzi wakaenda kukaa. Mwalimu kucheki ubaoni akaona hayo maneno. Ni nani kaandika haya maneno? Nisikilizeni. Kama msiponiambia ni nani kaandika haya maneno, nawapa adhabu darasa zima. Huku muda wa mapumziko Buike analia, lakini marafiki zake wanajitahidi tu kumpoza. Muda huo mwalimu alikuwa amembananisha Divai, alafu anamwambia Divai kuwa anajua kabisa hayo maneno Divai ndio kayaandika. Lakini Divai anampinga mwalimu. Kaa kimya. Hivi unampenda sana Andrew eti? Huyu mwalimu anaonekana kama ana wivu hivi. Inaonekana anampenda Divai lakini anaumia kwa kumuona Divai anamtaka Andrew. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anamtaka mwanafunzi eti. Baada ya masomo jioni, Andrew alimuomba mama yake ruhusa kuwa anaenda kukutana na Buike. Mama akamruhusu kisha akamwambia awahi kurudi. Huku jamaa alikutana na rafiki yake Buike na wakawa wanafurahi pamoja, maana Andrew aliona labda hiyo ndio njia ya kumfanya rafiki yake awe na furaha. Baada ya kukutwa akatangazwa shoga darasani. Wakati wapo wanaogelea, kumbe Divai alikuwa na warekodi. Mpaka muda wa kutoka Divai alikuwa na warekodi. Ghafla kuna gari likasimama, alafu akashuka watu wawili kisha wakamteka Andrew. Huku Buike akawa anafukuzwa. Wakati hayo yanaendelea, kumbe Divai alikuwa na rekodi. Wakati Divai anarudi nyumbani anamkuta mzee wake katoka safari. Mwanangu, nimetoka safari lakini sijakuona. Ulikopo wapi? Divai akamwambia mzee wake kuwa alikuwa ametoka. Lakini Divai anaonekana kama hayupo sawa hivi. Mida ya jioni mzee wake na Buike alikuwa anapata chakula na mke wake. Akashangaa mbona mtoto wake hamuoni wakati wa kula. Ikabidi aende chumbani kumwangalia. Anafika chumbani anamkuta Buike ni mtu wa majonzi. Mzee anajaribu kumchimba kuwa kwa nini hataki kula, pia amekuwa ni mtu wa mawazo, lakini jamaa hakutaka kuweka wazi jambo linalomsibu. Huku nyumbani kwa kina Andrew, mama alikuwa analalamika kuwa mwanae amechelewa kurudi, na isitoshe alishamkataza safari za usiku.
Kidogo akasikika mtu anapiga hodi, ikabidi mama amruhusu. Akashangaa anaingia polisi, kumbe wanafahamiana. Habari za jioni mama. Salama tu, karibu ukae. Asante, nimekuja na shida moja hivi. Nilikuwa namuulizia mwanao Andrew. Andrew ametoka, lakini atarudi sio muda. Ah, samahani sana, najua ni ngumu kuielezea, lakini Andrew amepatikana amefariki katika mtaa wa Donan. Hapana, hebu acha kuleta mzaa na maisha ya mwanangu. Sio mzaa mama, nilikuuliza kuwa Andrew yupo wapi ili nihakikishe kama alikuwepo kwako. Ilikuwa ni ngumu kwa mama kupokea hiyo taarifa, akifikiria mume wake kaishafariki na mtoto wake Andrew ndio hivyo na yeye amefariki. Ikabidi mapolisi wamfuate Buike, maana mara ya mwisho Andrew alikuwa na Buike. Kesho shuleni Divai anaingia darasani, anakuta watu wapo na huzuni. Kuna nini kinachoendelea hapa? Wanafunzi wako kimya. Ikabidi mwanafunzi mmoja alopoke kuwa Andrew amefariki. Divai hakuamini, akatoka nje. Huku nje Divai alilia sana, maana alikuwa anampenda sana Andrew. Huku kituoni Buike alikuwa amebananishwa na anaulizwa mara ya mwisho alifanya nini kwa Andrew. Lakini jamaa akaeleza tukio lote lililotokea mpaka la Andrew kutekwa. Afande akawa anamlaumu kama yeye hahusiki, kwa nini hakutoa taarifa kituoni? Huku mama na yeye anamfokea Buike kuwa yeye ndio kamuua Andrew. Baada ya kutoka kituoni, mzee wake na Buike alienda kumwombea msamaha mtoto wake kwa mama yake na Andrew. Lakini mama alikuwa hataki kabisa, anahisi Buike kamuua Andrew. Lakini mzee anamwambia mama yake na Andrew kuwa mtoto wake Buike hawezi kufanya hivyo. Huku nyumbani Divai nafsi inamtesa kuwa yeye ndio mwenye ushahidi, lakini yeye anashindwa afanye nini. Mpaka usiku anashtuka, nafsi inamtesa tu kuwa yeye ndo mwenye ushahidi. Lakini huku polisi ilifahamika kuwa alama za vidole za Buike hazifanani na alama zilizokutwa kwenye mwili wa Andrew. Kwa hiyo mzee akafanikisha kumtolea dhamana mtoto wake. Kufika nyumbani, mke anakuwa kama hapendezi kumuona Buike kaja. Huku nyumbani Divai anawaza ushahidi anao, ila ampelekee nani? Akapata wazo labda aanze kumpelekea mwalimu wake. Kweli bana, akafanikisha kufika kwa mwalimu wake. Lakini mwalimu wake alikuwa anaongea na simu, akamwambia subiri kidogo amalizane kuongea na simu. Basi Divai akaanza kuangalia mazingira ya jiko jinsi alivyokaa. Wakati anakagua kagua akakuta simu ya Andrew kwenye kabati la jiko. Akaogopa, akawaza mbona hii simu ya Andrew na inatafuta nini huko? Kidogo mwalimu na yeye akatokea. Ikabidi Divai aache na kwenda kujidai kama hajui chochote kile. Mwalimu kufika hivi akaanza kumuomba msamaha. Samahani, nilikuwa naongea na mama. Vipi, upo sawa? Divai anajikuta ana hofu. Ulinipigia simu ukaniambia kuna swala unataka kuongea na mimi. Ni lipi hilo? Divai anashindwa kujibu maana alitaka kumpa huyo mwalimu ule ushahidi, lakini akashangaa akakuta simu ya Andrew kwa huyu mwalimu. Kesho shuleni Buike anafika darasani anakuta wanafunzi wanamtazama kwa jicho baya, wakihisi yeye ndo kamuua Andrew. Ikabidi jamaa aanze kujitetea. Wakati anaanza kuelezea tukio lilivyokuwa, mwalimu akatokea afu akazimisha hizo mada. Huku polisi wakapata taarifa tena ya mauaji ya mwanafunzi mwingine, na simu ya huyu mwanafunzi imezimwa, kwa hiyo inakuwa ngumu kutrack. Yaani bado wanaendelea na upelelezi wa aliyemuua Andrew, lakini wanashangaa tena kuna taarifa ya mauaji ya mwanafunzi. Huku nyumbani Buike anatoka shule afu akapokelewa na mzee wake. Wakati wapo wanazungumza wakashangaa polisi wamefika. Jamaa akashangaa. Huku mzee na ana tahamaki, hao polisi wamefuata nini? Lakini polisi walikuwa wanataka kuongea na Buike mambo kidogo tu. Ikabidi jamaa akubalie. Basi wakaanza kumuuliza kama anamfahamu Divai, lakini jamaa akasema kuwa anamfahamu na ni mwanafunzi mwenzake. Basi wakampa taarifa kuwa na yeye Divai amepatikana amefariki sehemu aliyokutwa Andrew. Ilikuwa ni ngumu kukubaliana na hiyo hali kwa Buike, hadi akaanza kupata hofu eti. Huku nyumbani mzee anaumia sana. Isitoshe akifikiria hajawahi kumpa nafasi ya maongezi yeye na mtoto wake. Lakini mwalimu anazidi tu kumpa moyo. Huku polisi bado anaendelea na upelelezi wa kumfahamu huyo muuaji, lakini inawapa ugumu kwa sababu simu za marehemu zilizimwa. Ikabidi wakubaliane kutafuta mawasiliano ya mwisho kwenye hizo simu. Kesho tena kwa mwalimu, Madam Flora alienda kumtembelea mwalimu. Kwa kuwa hawa wawili wana mahusiano, basi busu likaanzia mlangoni. Ilikuwa ni mida ya mikunjo eti. Baada ya mikuno, Madam Flora alikuwa anatafuta maji. Wakati anafungua fungua vitu, akafika kwenye kabati ambalo lilikuwa na simu ya Andrew. Basi akaichukua hiyo simu na kuiwasha. Akashangaa picha inaonekana pale ni picha ya Andrew. Ikabidi airudishe asije akakutwa. Kesho asubuhi mwalimu wakati anajiandaa kwenda darasani, akashangaa kuna watu wanagonga mlango. Kufungua hivi anashangaa ni mapolisi. Alafu akaonesha mazungumzo yote aliyokuwa na chati na Divai. Pia wakagundua kuwa simu ya Andrew location yake inasoma hapa. Basi wakaanza kufanya utafiti. Ikagundulika kuwa mwalimu ndiye aliyomuua Andrew pamoja na Divai. Ilikuwa ni vilio kwa Buike. Ikabidi aende kumfariji na mama yake na Andrew. Huku Madam Flora anaelezea kila kitu. Kumbe mwalimu Andrew kwa sababu alikuwa anampenda Divai, alafu Divai anamtaka Andrew, ndo chanzo cha kumuua Andrew. Lakini na chanzo cha kumuua Divai ni baada ya kugundua kuwa Divai ana ushahidi wa wale watu waliomteka Andrew. Kwa hiyo akaona bora na yeye amuue ili kuzimisha kesi. Na huu ndio unakuwa mwisho huu nyama unaoitwa Broken Window. Tupia maoni yako hapo chini. Ungekuwa wewe umependa, je, ungefanyeje?
Mimi ni Gio Boy kama ilivyoandikwa hapo kwenye mkono wako wa kushoto, na hii ni Real One. Hakikisha una subscribe.